الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وإمام المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فنسأل الله سبحانه وتعالى أن يمن علينا العلم النافع والعمل الصالح والإخلاص في العمل والتوفيق والسداد، إنه ولي ذلك والقادر عليه. Ndugu zangu katika iman, baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia sala na salam mtume wetu Muhammad alayhi salatu wassalam, watukufu katika iman, leo tunaendelea na majlisi ya saba baada ya kumaliza majlisi ya sita, na tukasubiri Bwana Muhammad Mafuta kuja kujibu maswali yetu, lakini ala asafi shadid hakujibu maswali hayo, ameyakwepa na badala yake akaanza kutoa tuhuma kwetu sisi. Katika miongoni mwa tuhuma zake anasema anatutuhumu sisi kwamba twashirikiana na watu wa Boraska na watu wa Alkhairi, watu wa Masjid Alkhairi, kwa sababu yeye anawaona kuwa ni mahizbi. Hapa tunataka kumwambia Bwana Muhammad Mafuta kwamba unatutuhumu sisi, kwa maana alikuwa tuhuma zake anazitoa kwa ishara akimwashiria Sheikhuna Al-Fadhil Abu Muawiya Hassan bin Awad rahmatullahi ta'ala alayhi, kwamba anapofika Tanga huwa wakati mwingine anakwenda Boraska ima kutoa muhadhara au kutoa khutba Masjid al-Khair. Kwa hiyo anatuhumu kwamba tutashirikiana na mahizbi, na kwa hiyo hapa tunataka tumwambie Bwana Muhammad Mafuta kwamba kututuhumu kwake kwamba sisi twashirikiana na watu wa Boraska na watu wa Alkhairi, kwani yeye Muhammad Mafuta kwani si alikuwa anashirikiana na watu wa Alkhairi? Yeye alikuwa akitoa hutuba wapi kabla ya msikiti wa Toyota? Si alikuwa akitoa hutuba katika Masjidul Khair? Sasa tunamuuliza, je, wakati ule wale watu wa Masjidul Khair walikuwa ni masalafi? Hili tunamuomba aje kutujibu katika hutuba yake, au atuambie kwamba yeye ashusho wahi, aambiwa kwamba yafaa, kwamba nenda pale yafaa, au ndio ile ba'u katajurru wa ba'u ghairika la tajur, kwamba ba yako ikikaa katika ismu inatia jari, lakini ba ya wengine haitii jar. Kwa hiyo hapa utapata maswali mengi. Kwa hiyo hutuba zako zitakazofuata utakuja kutujibu maswali yetu. Lakini pia tulikwambia Bwana Muhammad Mafuta au Hassan Soloka kwamba kaka yako Kasim Mafuta anashirikiana na watu wa Boraska kama vile Muhammad Simba ambaye ni mwalimu wa Boraska na anafundisha kwa Maibadhi na anafundisha Mahad Ibn Taymiyyah.
Je, naye vipi? Hili tuliwauliza. Shekhe kaka yako akasema kwamba sio maswali yote ambayo yeye anajibu au watu wote anawajibu, lakini hili hawezi kuwa na majawabu, ndio maana hajibu. Sasa tunakuomba wewe umjibie, kwa nini Muhammad Simba ambaye ni mwalimu wa Boraska na anafundisha kwa maibadhi na anafundisha pia Mahad ibn Taymiyyah, je, nalo hili pia vipi? Au yeye kaka yako ni nabii yule, akifanya yeye huwa si kosa, sio? Nyinyi watu wacheni ujinga wenu bwana, msiwafanye masalafi kuwa ni watu wajinga, watu mapoyoyo, mkawapeleka vile ambavyo mnavyotaka nyinyi. Lakini pia Mujahidi alikuwa na mashirikiano ya wazi kabisa na Sheikh Juma Poli katika Markazul Furqan, na wala hamkuwahi kumsema wala kumtahadharisha hata siku moja. Sasa kati yetu sisi na nyinyi, nani wanashirikiana na mahizbi? Bali markazi ya Umar ibn al-Khattab wanashirikiana na kikundi cha mahizbi cha Jai, wanashirikiana na kikundi cha mahizbi cha Jai. Ni watu ambao wanashirikiana na Islamic Foundation na mataasisi mbalimbali ya kihizbi, pia wanashirikiana na Umar ibn al-Khattab. Sasa haya pia tunataka Bwana Muhammad Mafuta aje kuyajibu katika hutuba yake itakayofuata. Kwa hiyo tunawaambia kwamba nyinyi bwana mmeishiwa hoja katika hii dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, hamna hoja yoyote, bali mmebakia mabwabwaja tu. Wallahu almusta'an. Kisha akaendelea kusema Bwana Muhammad Mafuta hadana Allah wa iyyah katika hutuba yake ambayo ameitoa hii leo katika Ijumaa ya leo, akasema na hili linaloelezwa kwamba jarhu lazima iwe na quyud, hii si sawa. Jarhu ikithibiti kwa mtu, ikitokea kwa uwazi, haina tena vipengele vingine. Akasema haina. Hizo ndiyo kawaidi za usul au ndiyo kawaidi za mustalahul hadith. Yani Muhammad Mafuta hadana Allah wa iyyah hapa anazungumza kwa kujiamini kabisa, kama vile ameyahariri haya masala. Sasa leo tunataka tumpe darsa zuri kabisa, na katika darasa hili ikiwa atakuwa anasikiliza audio hii, achukue kalamu na daftari aandike hizi nukta ambazo tutakazomtajia. Kwanza tunamwambia Bwana Muhammad Mafuta hadana Allah wa iyyah, katika kaida hiyo quyudi zipo. Katika kaida hiyo aljarh almufassar muqaddamun ala at-ta'dil, tunakwambia quyudi zipo, na anayesema kwamba hakuna quyud huyu atakuwa ni mtu jamidun fi dhihni al-ablah fi nadharihi, ni mtu jamid fi dhihni, ni mtu mwenye fikra mgando, al-ablah fi nadharihi, tena mwenye udhaifu katika ufahamu wake na mtazamo wake. Na haya maneno sio ya kwangu mimi, haya maneno yanayosema al-Imam as-San'ani sahibu Subul as-Salam rahimahullahu ta'ala, ameyasema maneno haya katika Irshadu an-Nuqad ila Taysiri al-Ijtihad.
Katika kitabu chake Irshad an-Nuqad ila Taysiri al-Ijtihad katika safha nambari 108, Al-Imam As-San'ani rahimahullah akasema: wa amma al-jamidu fi dhihni al-ablahu fi nadharihi fa innahu yaqul qad ta'arada huna al-jarh wat-ta'dil fayuqaddamu al-jarh لأن الجارح أولى وإن كثر المعدل، وهذه قاعدة لو أخذت كلية على عمومها وإطلاقها لم يبقى لنا عدل إلا الرسل، فإنه ما سلم فاضل من طاعن لا من الخلفاء الراشدين ولا من أحد من أئمة الدين. Anasema al-Imam As-San'ani rahimahullah, wa amma al-jamidu fi dhihni, na ama yule mwenye fikra mgando katika akili yake, al-ablahu fi nadharihi, tena mwenye udhaifu katika mtazamo wake na ufahamu wake, fa innahu yaqul, basi mtu huyo huwa anasema qad ta'arada huna al-jarh wat-ta'dil, hapa zimegongana jarhu na ta'dil, fayuqaddamu al-jarhu, jarhu hutangulizwa, lianna al-jariha, kwa sababu mwenye kujeruhi, au la wa in kathura al-mu'addil, kwamba yeye anakuwa ni bora hata wakiwa wengi wale wenye kuadilisha, au wakiwa wengi wale wenye kuadilisha. Akasema wa hadhihi qa'ida, anasema al-Imam As-San'ani rahimahullah, wa hadhihi qa'ida, na qaida hii, law ukhidhat kulliyatun, lau kama itachukuliwa kiujumla, ala umumiha wa itlaqiha, juu ya ujumla wake na itlaq na kuachiwa kwake, anasema lam yabqa lana adlun illa ar-rusul, hatobakia kwetu sisi mtu yoyote mwadilifu isipokuwa mitume. Fa innahu ma salima fadilun min ta'ini, kwa sababu hakusalimika mtu aliyekuwa mbora kutoka kwa mtu mwenye kujeruhi, la min alkhulafai ar-rashidin, anasema si katika makhalifa waongofu, wala min ahadin min a'immati ad-din, wala yoyote katika maimamu wa dini. Kwa maneno haya ya al-Imam As-San'ani rahimahullah tunafahamu hapa kwamba Muhammad Mafuta ni mtu jamidun fi dhihnihi al-ablahu fi nadharihi, ni mtu ambaye mwenye ugando katika fikra yake au mwenye ugando katika akili yake, tena ni al-ablah fi nadharihi, mwenye udhaifu katika mtazamo wake na ufahamu wake. Na hii ni nondo ya kwanza ambayo tunaipiga pale pale kichwani kwenye mshono. Nondo ya pili ambayo pia tutaipiga hapo hapo kichwani tena kwenye mshono, yani hii nondo ya pili tunaiachia hapo hapo kichwani kwenye mshono, ni maneno ya al-Imam As-Subki rahimahullah, maneno ya al-Imam As-Subki rahimahullah katika Tabaqat ash-Shafi'iyya juzuu ya kwanza ukurasa nambari 90. Anasema al-Imam As-Subki rahimahullah, law atlaqna taqdim al-jarh, law atlaqna taqdim al-jarh lama salima lana ahadun min al-a'imma idh ma min imamin illa waqad tu'ina fihi ta'inun wa halaka fihi halikun. Al-Imam As-Subki rahimahullah anasema law atlaqna taqdim al-jarh, law kama tutaachia kuitanguliza jarh, law kama tutaachia kuitanguliza jarh, lama salima lana ahadun min al-a'imma, hatosalimika kwetu sisi yoyote katika maimamu. Idh ma min imamin, pale ilipokuwa kwamba hakuna imamu yoyote, Illa waqad tu'ina fihi ta'inun, isipokuwa wamemjeruhi imamu huyo wale wenye kujeruhi, wa halaka fihi halikun, na wameangamia kwake yeye wale wenye kuangamia. Sasa tunamwambia Bwana Muhammad Mafuta, hadana Allah wa iyyah, hebu tutajie ni imamu gani wa hadithi aliyesalimika na aljarh, ni imamu gani wa hadithi katika aima ambaye amesalimika na jarhu ya mwenye kujeruhi. Tukimwangalia al-Imam al-Bukhari mathalan, al-Imam al-Bukhari naye amejeruhiwa na Muhammad ibn Yahya ad-Duhli, kadhalika al-Imam Abu Hatim ar-Razi wal-Imam Abu Zur'a ar-Razi, wote hao walimjeruhi al-Imam al-Bukhari. Sasa tuseme nani ambaye hakujeruhiwa? Al-Imam Malik. Al-Imam Malik amejeruhiwa na al-Imam Muhammad ibn Ishaq. Nani alikuwa hajajeruhiwa? Al-Imam Muhammad ibn Ishaq. Al-Imam Muhammad ibn Ishaq amejeruhiwa na al-Imam Malik. Hebu tutajieni imamu ambaye amesalimika na jarhu ya mwenye kujeruhi. Labda tumtaje al-Imam Ibn Ma'in. Al-Imam Ibn Ma'in amejeruhiwa na al-Imam Ahmad kwa sababu yeye ni katika watu ambao ajaba fil mihna. Tutajieni basi al-Imam Abu Zubair al-Makki amejeruhiwa na Amirul Mu'minin fil hadith al-Imam Shu'bah ibn al-Hajjaj. Kwa hiyo anasema al-Imam as-Subki rahimahullah, law atlaqna taqdim al-jarh, law kama tutaachia kuitanguliza jarh, lama salima lana ahadun min al-a'imma, hatosalimika lama salima lana, hatosalimika kwetu sisi ahadun yoyote min al-a'imma, katika maimamu, idh ma min imamin, pale ilipokuwa hakuna imamu yoyote, illa waqad tu'ina fihi ta'inun, isipokuwa amejeruhiwa na mwenye kujeruhi, wahalaka fihi halikun, na wameangamia kwake wale wenye kuangamia. Sasa jarhu ingelikuwa jarhu mufassar yatangulizwa bila quyud, ingelikuwa jarhu mufassar yatangulizwa bila quyud, tusingepokea hadithi za imamu yoyote katika hawa ambao ni wataji, sio al-Imam al-Bukhari wala al-Imam Malik wala al-Imam Ibn Ishaq wala al-Imam Ibn Ma'in wala al-Imam Abu Zubair al-Makki. Hawa maimamu ambao tuliwataja, hawa wote ambao tuliwataja, tusingepokea sisi hadithi zao. Na kama tusingepokea hadithi zao, hivi sisi leo tungelikuwa tumebakiwa na dini kweli? Kwa sababu hawa ndio maimamu ambao wamepokea hadithi na wao wakasimulia wakapokea wengine mpaka zikatufikia sisi. Sasa hawa wote tungelikuwa tunatanguliza jarhu na tukasema kwamba hawa ni majruhun, hawa wote wamejeruhiwa na hadithi zao hazikubaliwi, leo tungelikuwa na dini? Sasa tunakwambia Bwana Muhammad Mafuta, hebu kaa chini usome, usiingie kwenye fani usizozijua ukaanza kuwapoteza shabab.
Nondo nyingine ambayo tunaipiga tena, hii tunaipiga sasa juu ya kidonda sasa, maana naona mshono wenyewe utakuwa tayari umeshachanika. Hii tunaipiga juu ya kidonda. Nayo ni maneno ya al-Imam Ibn Jarir at-Tabari Imam al-Mufassirin, kama naqalahu al-Imam Ibn Hajar al-Asqalani rahimahullah fi Hadi as-Sari muqaddimati Fath al-Bari katika safha ya 428. Al-Imam Ibn Hajar al-Asqalani rahimahullah akayanukuu maneno ya Imam al-Mufassirin ambaye ni al-Imam Ibn Jarir at-Tabari rahmatullahi ta'ala alayhi. Akasema al-Imam at-Tabari, law kana kullu man iddu'iya alayhi madhhabun min al-madhahib ar-radi'a. Anasema law kana kullu man iddu'iya alayhi madhhabun min al-madhahib ar-radi'a thabata alayhi ma iddu'iya bihi wa saqatat adalatuhu wa batalat shahadatuhu bidhalika lalazima tarku akthar muhaddith al-amsari li'annahu ma minhum ahadun illa waqad nasabahu qaumun ila ma yurghabu bihi anhu. Anasema al-Imam at-Tabari rahimahullah, law kana kullu man iddu'iya alayhi madhhabun min al-madhahib ar-radi'a, law ingelikuwa kila yule ambaye mwenye kudaiwa kwamba ni mwenye madhhab katika madhahibi potofu, thabata alayhi maddu'iya bihi, pamethibiti juu yake lile ambalo limedawiwa kwake yeye, wasaqatat adalatuhu, na ukaanguka uadilifu wake, wabatalat shahadatuhu, na ukaanguka ukabatilika ushahidi wake, bidhalika, kwa dai hilo, la lazima tarku akthari muhaddithi al-amsari, lingelazimisha hilo kuwaacha wengi katika wanawachuoni wa hadithi wa miji, wanawachuoni wa miji ya hadithi, li'annahu ma minhum ahadun, kwa sababu hakuna miongoni mwao yoyote, illa waqad nasabahu qaumun ila ma yurghabu bihi anhu, isipokuwa wamemnasibishia watu yale ambayo au lile ambalo lisilopendeza kutoka kwake. Kwa anasema ingelikuwa kila yule ambaye ananasibishiwa na madhhabu min almadhahib arradia, katika madhhabu mbaya, kwa mfano akiambiwa fulani qadari au fulani jahmi au fulani min alkhawarij au fulani min alash'ari, ingelikuwa kwamba kila akishaambiwa hivi na hilo limethibiti, anasema al-Imam Ibn Jarir at-Tabari rahimahullah, anasema la lazima tarku akthar muhaddith al-amsar, hilo lingelazimisha kuwaacha wanawachuoni wengi wa hadithi au wanawachuoni wa miji wa hadithi, wanawachuoni wa hadithi wa miji mbalimbali, li'annahu ma minhum ahadun illa waqad nasabahu qaumun ila ma yurghabu bihi anhu. Naam. Nondo nyingine hii sijui tuipige wapi, manake nondo hii tukisema tuipige kichwani naona kichwa nacho kishakuwa kichwa kishapasuka sasa. Hii nondo labda tumpige nayo mgongoni. Hii nondo hii tumpige nayo Bwana Muhammad Mafuta mgongoni. Nondo hii ni maneno ya al-Allama al-Imam al-Albani rahimahullahu ta'ala. Al-Imam al-Albani rahimahullah, kama ilivyokuja katika An-Nasiha kwenye safha 193, biwasitati mustalah al-hadith lil-Albani katika safha ya 295, kupitia katika mustalah al-hadith ya Al-Allamah Al-Albani rahimahullah ni safha ya 295. Al-Sheikh Al-Albani rahimahullah akasema wal Haddam, anasema yani Hussein ibn Abd al-Mannan, yani Hussein ibn Abd al-Mannan al-Haddam. Akasema wal Haddam kwa maana anakusudiwa ni Hussein ibn Abd al-Mannan. Akasema Al-Sheikh Al-Albani rahimahullah ala manhajihi al-munharif, ala manhajihi al-munharif an al-jamaa, juu ya mwenendo wake uliokengeuka kutokana na jamaa. Yaakhudhu aswa ma qila fi rawi, huwa anachukua yale mabaya ambayo yamesemwa katika mpokezi wa hadithi. Muqaddiman aljarh ala at-ta'dil mutlaqan, hali ya kutanguliza jarhu juu ya ta'dili moja kwa moja, yani akatanguliza moja kwa moja pasi na quyud. Ndio maana yake, ndio maana maneno ya al-Allamah al-Albani rahimahullah. Akasema kwamba huyu al-Haddam yani Hussein ibn Abd al-Mannan ala manhajihi al-munharif, juu ya manhaji yake, ala manhajihi al-munharif an al-jamaa, juu ya manhaji yake iliyopinda kuiacha jamaa. Ya'khudhu aswa ma qila fi ar-rawi muqaddiman al-jarh ala at-ta'dil mutlaqan, akiwa anachukua yale mabaya ambayo yamesemwa katika yule mpokezi, hali ya kutanguliza jarhu juu ya ta'dil moja kwa moja. Sheikh Al-Albani akasema hivi, wa hadha madhhabun batilun la yaqulu bihi illa jahilun au mughrid. Akasema haya ni madhhab ya batil, la yaqulu bihi, hasemi maneno hayo, illa jahilun au mughrid, isipokuwa mtu mjinga au yule mwenye malengo mabaya. Sasa tunamwambia Bwana Muhammad Mafuta kwamba achague lipi katika haya mawili aliyosema Sheikh Al-Albani. Je, anachagua kwamba yeye ni jahil au anachagua kwamba yeye ni mughrid? Hili pia atakuja kutujibu katika hutuba yake ijayo hapo Mti Mkavu. Nondo hii ya sasa tuna nondo nyingine pia. Hii nondo ya sasa hii sijui tuipige wapi hii, maana mgongo nao tushauvunja, labda tumpige nayo usoni, lakini usoni Mtume sallallahu alaihi wasallam amekataza, akasema wala tadribu alwajha, wala usipige uso. Sasa hii mtamchagulia nyinyi wasikilizaji kwamba apigwe nayo wapi. Nondo hii tunaishusha kwenye maneno ya al-Allama al-Muhaddith Muhammad ibn Adam al-Ethiopi rahimahullahu ta'ala katika kitabu chake Idahu Sabil fi sharhi Ittihaf an-Nabil, katika kitabu chake Idahu Sabil fi sharhi Ittihaf an-Nabil katika safha nambari 46 mpaka 47 katika tabaa ya Ibn al-Jawzi, anasema al-Allama al-Muhaddith Muhammad ibn Adam al-Ethiopi rahimahullahu ta'ala, anasema ikhtalafa al-ulama, wameikhtilafiana wanawachuoni, fima idha ta'arada al-jarh wat-ta'dil, pale ambapo au katika yale ambayo itakapotokea kugongana kwa jarhu na ta'dil ala aqwalin, wametofautiana juu ya kauli nyingi. Sasa hili ndiyo jambo ambalo asiolitaka Bwana Muhammad Mafuta, yeye analazimisha kauli moja tu, na tulimtajia sisi mwanzo maneno ya Imamu Shaukani kama haya ambayo atakayokuja kuyataja hapa Al-Allama Al-Muhaddith Muhammad ibn Adam Al-Ethiopi rahmatullahi ta'ala alayhi.
Pia tulimtajia maneno kama haya ya al-Imam Ash-Shawkani katika Irshad al-Fuhul. Anasema al-Allama al-Muhaddith Muhammad ibn Adam al-Ethiopi rahmatullahi ta'ala alayhi, anasema ahaduha, kauli ya mwanzo, madhhabu al-jumhur, ambayo ndiyo madhhabu ya jumhur, na hiyo ndiyo pia kauli ambayo tulimtajia kwa al-Imam Ash-Shawkani katika Irshad al-Fuhul. Akasema wa huwa annahu yuqaddamu al-jarh ala at-ta'dil, nao ni kauli yao nao kauli hiyo kwamba hutangulizwa jarhu ala at-ta'dil, hutangulizwa jarhu juu ya ta'dil, lianna al-jariha indahu ziyadatu ilmi, kwa sababu yule mwenye kujeruhi yeye anayo ziada ya ilmu, haithu alima min arrawi ma lam ya'lamuhu almu'addil, pale alipofahamu kutoka kwa yule mpokezi yale ambayo hakuyafahamu yule mwenye kuadilisha. Akasema wa ziyadatu min athiqa maqbula, na ziada inayotoka kwa mtu aliyekuwa thiqa ndiyo yenye kukubaliwa, au ni ziada yenye kukubaliwa. Kwa maana huyu ambaye amejeruhi ameleta ziada, anasema wa ziyadatu min athiqa maqbula, na ziada kutoka kwa mtu thiqa ni yenye kukubaliwa. Hiyo ni kauli ya kwanza. Athani, kauli ya pili wanasema annahu yuqaddamu al-adad az-zaid minhuma, annahu yuqaddamu al-adad az-zaid minhuma, kwamba hutangulizwa idadi iliyokuwa kubwa kutokana na pande mbili hizo. Kwa maana wakiwa wengi wale wenye kujeruhi itakubaliwa jarhu, na wakiwa wengi wale wenye kuadilisha itakubaliwa ta'dil. Hiyo ndio kauli hiyo ni kauli ya kundi la pili. Akasema athalith, kauli ya tatu, yuqaddamu al-ahfaz, hutangulizwa wale wenye waliokuwa ahfadhu zaidi. Kwa maana pakitokea taarud, tukimwangalia kwamba huyu ni al-hafidh na huyu ni al-hafidh, nani atatangulizwa? Baadhi ya wanawachuoni wamekwenda na kauli ya kusema kwamba atatangulizwa yule aliyekuwa al-ahfadh, kwa maana kuna al-hafidh amejeruhi na kuna al-hafidh mwingine amefanya ta'dil. Sasa wote ni mahafidh, mmoja amejeruhi na mwingine amefanya ta'dil. Baadhi ya ahli ilm katika wanawachuoni wa al-jarh wa ta'dil wakasema kwamba yuqaddamu al-ahfadh, hutangulizwa yule aliyekuwa ahfadh zaidi kuliko mwingine. Arabi, kauli ya nne, anasema al-Imam al-Allama Muhammad ibn Adam al-Ethiopi, anasema kauli ya nne, yuhkam bit-ta'arud, patahukumiwa kule kugongana, kwa maana patahukumiwa kugongana baina jarhu wa ta'dil. Anasema fayutlabu at-tarjihu li ahadihima, fayutlabu at-tarjihu li ahadihima bitariqin min at-turuqi al-mu'tabarati, min at-turuqi al-mu'tabarati lit-tarjihi. Anasema hapo patatakiwa kufanya tarjih, patatakiwa kufanya tarjih li ahadihima, moja kati ya pande mbili, kwamba je, ipi rajih, ni jarhu au ta'dil? Lakini hilo linafanywa bitariqin min at-turuqi almu'tabarati litarjihi, kwa njia miongoni mwa njia zenye kuzingatiwa katika kufanya tarjih. Hiyo ni kauli ya nne. Alkhamis, kauli ya tano, akasema wa huwa arrajih, na hiyo ndiyo kauli yenye nguvu, annahu yuqaddamu aljarhu almufassar ala at-ta'dil, Kwamba hutangulizwa jarhu iliyokuwa iko wazi, jarhu iliyokuwa iko wazi juu ya ta'dil. Haya, hii ndiyo nukta ambayo ameishikilia Bwana Muhammad Mafuta. Msikilize al-Allama al-Muhaddith Muhammad ibn Adam al-Ethiopi rahimahullahu ta'ala, anasema wa huwa rajih, na hii kauli ya tano ndio kauli iliyokuwa rajih, annahu yuqaddamu al-jarhu al-mufassar ala at-ta'dil, kwamba hutangulizwa jarhu iliyokuwa mufassar juu ya ta'dil. Akasema walakin dhalika laysa ala sabili al-itlaq, au walakin dhalika laysa ala sabili al-itlaq, lakini jambo hilo halipo juu ya njia ya kuachiwa, bal huwa muqayyadun bima ya'ti min dawabit al-jarh wat-ta'dil. Sikiliza maneno haya, bal huwa muqayyadun, bali hilo ni lenye kuwekewa kuyud, ni lenye kuwekewa vifungo, bima yaati, kwa yale ambayo yatakayokuja, min dawabit al-jarh wat-ta'dil, katika vidhibiti vinavyoangaliwa kwenye jarhu na ta'dil. Na hivi vidhibiti tutakuja kuvitaja katika majlisi ya 8 insha Allahu taala, pale tutakapokuwa tunaendelea kujibu maneno aliyokuja nayo Bwana Muhammad Mafuta. Mwisho ningependa kutoa wito kwa masalafi ama na kwa tulabi ilmi khasa kwamba hizi nukulati tunazozitaja tunawaomba kwamba wazisome na kuzitalii, wazisome na kuzitalii. Na ikiwa mtu hawezi kuzipata hizi, basi anaweza akaingia tu katika Google akaandika na kuweka, akaandika lile jina la kitabu alafu aandike PDF, zitakuja PDF za kitabu kile na ataweza kudownload na kuwa nacho kitabu kile, akawa anapitia na kuzisoma akwali za ahlul ilmi kunako masaili haya, ili wasipate kubabaishwa na hawa watu wa wababaishaji katika kadhia mfano wa kadhia kama hizi. Na hili ambalo ninaloambia mtakuja kunishukuru biidhnillah subhanahu wa ta'ala, ima ikiwa niko hai au ikiwa nimekufa. Ikiwa mtalifanya hilo mkawa mnadhibitia hizi nukulat ambazo tumezitaja katika hivyo vitabu, basi kwanza hamtoweza kuyumbishwa na hawa watu wababaishaji, lakini la pili pia mtakuja kutushukuru ikiwa tuko hai au ikiwa tumetangulia mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na mwisho kabisa niseme kwamba tutaendelea kubainisha yale yote ya uozo yaliyokuwemo katika hutuba ya Bwana Muhammad Mafuta, kwa sababu hutuba yake ilikuwa ni urojo mtupu. Watu wa Unguja kule tukisema urojo wananielewa, ni ule ambao umechanganya badia, kachori, sijui ndani yake kuna mbatata, mshikaki, yai, katlesi, vyote vimechanganywa humo humo. Warabu wanasema lahu muqaddimatun wa muakhira, lahu muqaddimatun wa muakhira wa qalbun wa maimunatun wa maisara. Kwa tutakuja kuchambua kwamba huu ni muqaddima na huu ni muakhira na hii ni qalbu na huu ni maimuna na huu ni maisara biidhnillah subhanahu wa ta'ala, katika majlisi ya 8 itakayofuata biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Na leo naqifu huna, tutasimama kwa kuweka nukta hapa katika majlisi hii ya 7. Wafaqa Allahu aljami' Lima yuhibbu wa yarda. Sallallahu ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, walhamdulillahi rabbil alamin.